Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wasomi watatu wa masuala ya katiba na sheria za Marekani waimarisha kesi ya Wademocrats kwamba Rais Donald Trump afunguliwe mashtaka. Zaidi ya watu 200 wamekufa kutokana na mafuriko na maporomoko ya matope tangu kuanza msimu wa mvua Afrika Mashariki. Karibu, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha tena katika Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Matumaini yangu basi ulikuwa na siku tulivu sana. Naungana nami kwa dakika 30 za habari kutoka pembe zote ulimwenguni. Tunaanza na taarifa hapa Marekani ambapo wasomi watatu wa masuala ya katiba na sheria za Marekani wameimarisha kesi ya Wademokrat kwamba Rais Donald Trump amefanya vitendo vinavyostahili afunguliwe mashtaka. Wataalamu hao walikuwa wanatoa maoni yao ya kisheria kuhusiana na uchunguzi uliofanywa na kamati ya upelelezi unaoonyesha kwamba Rais Trump alitumia vibaya madaraka yake alipoitaka Ukraine kumfanyia uchunguzi mpinzani wake kwa faida zake za kisiasa. Abdu Shakur Abud anatusimulia umuhimu wa kikao hicho katika utaratibu wa kumfungulia rais mashtaka.
Wademokrat waliitisha kikao hicho cha hadhara ili kupata ushauri wa kisheria kutoka kwa wataalamu bingwa wa sheria na katiba kuhusu ripoti ya uchunguzi juu ya kesi ya kumfungulia rais mashtaka mbele ya baraza la Senate. Maprofesa watatu kati ya wane wanasema ushahidi uliokusanywa unadhihirisha wazi Trump alitumia vibaya madaraka yake na anabidi kufunguliwa mashtaka. Profesa Noah Feldman wa chuo cha sheria cha Harvard alifafanua wazi maana ya kutumia vibaya madaraka.
Personal advantage or gain. That matters fun. President Nixon. Abuse of office occurs when the president uses a feature of his power, the awesome power of his office, not to serve the interests of the American public, but to serve his personal, individual.
Utumiaji mbaya wa madaraka hutokea pale rais anatumia sehemu ya mamlaka yake, si kwa maslahi ya Wamarekani, bali kwa maslahi yake binafsi, chama chake na maslahi ya uchaguzi.
Wataalamu hao wanakubaliana kwamba utumiaji mbaya madaraka ni sehemu ya uhalifu wa hali ya juu katika katiba ya Marekani.
Most of their political careers, and public did catch up. They originally did not support impeachment. That would essentially create what you might call a vote of no confidence.
Lakini mtaalamu aliyeletwa na wapinzani wa chama cha Republican Jonathan Turley wa chuo kikuu cha George Washington hakubaliani na wenzake kikamilifu, akisema kesi inakwenda mbio sana, ingawa alikiri rais kafanya makosa.
I've gone through all of the crimes mentioned. They do not meet any reason. Most of their political careers. And I believe this impeachment not only fails to satisfy the standard of impeachment, but would create a dangerous precedent for future impeachment against
Ninaamini utaratibu huu wa kumfungulia mashtaka rais hauridhishi na hufiki kiwango cha utaratibu uliopita kwa kumshtaki rais, na hivyo unabuni tukio la hatari ambalo halijawahi kutokea kwa ajili ya utaratibu wa siku za baadaye.
Wa Republicans hawakujali kuwahoji wataalamu hao juu ya masuala ya kisheria, lakini waliendelea kuwakosoa Democrats kwa utaratibu wanaodai una kasoro na kumtetea Rais Trump, wakisema hajafanya jambo lolote lililo na kosa kuweza kufunguliwa mashtaka na kuondolewa madarakani. Hivi sasa kamati ya sheria itatayarisha mashtaka dhidi ya rais kuhusiana na kadhia hiyo ya Ukraine.
time for you.
Hata hivyo, imepanga kuitisha vikao zaidi wiki ijayo ili kuimarisha hoja yao. Na hapo tena itafikisha mashtaka hayo mbele ya baraza kamili la wawakilishi ili kupigiwa kura kabla ya mwisho wa mwaka huu. Mashtaka yakiidhinishwa yatafikishwa mbele ya baraza la Senate ili kesi kamili ifunguliwe kuweza kumhukumu rais kutokana na mashtaka hayo ikiwa wataweza kumwondoa madarakani.
Not only have we called increasing the age to 21, that's a no-brainer.
Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Tukitoka Marekani tuelekee Kenya ambapo kongamano kuhusu magonjwa ya kitropiki yaliyotelekezwa NTDs linaendelea jijini Nairobi likiwa ni kongamano la kwanza barani Afrika. Magonjwa hayo ni pamoja na matende, upofu wa trakoma, minyoo na kichocho ambayo yamepuuzwa licha ya madhara yake. Asilimia kubwa ya waathirika ni watu wanaotoka jamii ya maskini. Aidha, magonjwa hayo husababisha kuharibika kwa maumbile, ulemavu na hata kifo. Ubabdi amehudhuria kongamano hilo na kuzungumza na wadau mbalimbali. Tuangalie taarifa yake.
Kongamano la kwanza barani Afrika kuhusu magonjwa ya tropiki yaliyotelekezwa yanaendelea kujadiliwa hapa jijini Nairobi. Ni kongamano ambalo limewaleta pamoja watafiti wa sayansi, madaktari na hata wakazi wa bara hili la Afrika kujadili magonjwa haya ambayo yanaendelea kuleta madhara na kupatiwa kipaumbele ili kutafuta suluhu ya magonjwa haya. Tumezungumza na watafiti wa sayansi na vile vile baadhi ya wakazi wa bara hili la Afrika kupata kujua jinsi magonjwa haya ambayo yametelekezwa yanaweza kukabiliwa.
Bara la Afrika tumejitahidi sana baadhi ya nchi. Kwa hiyo tunazo nchi kama Togo zimepambana na kuweza kuondoa ugonjwa wa matende. Tuna ugonjwa wa trachoma umeweza kutokomezwa nchini Ghana. Kwa hiyo tunayo mifano mizuri. Ugonjwa wa Guinea worm umeweza kutokomezwa nchini Kenya. Tuna mifano mizuri, lakini inabidi sasa tufanye kazi kwa bidii zaidi na tusiangalie ugonjwa mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi kwa upande wa Shirika la Afya Duniani tunasema kabisa kwamba sasa hivi ni lazima tuangalie magonjwa haya kama mchanganyiko wa magonjwa, yani integrated. Tusiangalie tu moja moja, kwa sababu tukiangalia moja moja hatutapata suluhu.
Kitu ambacho ningependa kusema kuhusu magonjwa haya ya kitropiki ni kwamba ni kundi la magonjwa ambalo sana sana huathiri watu wasiojiweza, wale watu ambao ni maskini sana kwenye jamii, na utapata kwamba sana sana magonjwa haya pia yanakuja kwenye sehemu ambapo hakuna maji salama ama hakuna vitu kama vyoo vya kutumia, yani sanitation ni mbaya, mazingara, sana sana vitu ambavyo vinahusishwa na hali ya umaskini.
Kwa muda mrefu hatukuwa na pesa ama na fedha za kufanya utafiti, za kufanya hizo programs zenye zinafanyika. So tumejitokezea kwa tuseme kwa pamoja ili tuangamize hayo magonjwa, ili tujulishe kila mtu tuko na tunataka hata haya magonjwa yapate fedha na yawekwe kimuhimu vile yanayotakikana.
Kongamano hili linakamilika hapo kesho, na hapo kesho bara hili la Afrika litakuwa linatoa mwongozo jinsi ambavyo magonjwa haya ambayo yametelekezwa sasa yatapatiwa kipaumbele ili madhara yake yapunguzwe. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukran sana Hubbah Abdi. Basi bila shaka utafuatilia kuhusiana na mwisho wa kongamano hilo na kutuletea taarifa zaidi. Huko Tanzania, wanaharakati wa haki za binadamu nchini humo wameelezea masikitiko yao kufuatia hatua ya serikali ya nchi hiyo kutaka kutoa kifungu kinachoruhusu watu binafsi na mashirika yasiyo ya kiserikali kufungua mashtaka katika Mahakama ya Haki za Binadamu ya Afrika chini ya Itifaki ya Afrika kuhusu haki za binadamu. Wanaharakati hao wanaeleza kuna athari nyingi endapo serikali ya Tanzania haitabadili maamuzi yake licha ya kujenga taswira ya kunyima haki mbele ya jumuiya za kimataifa. Lakini wananchi watakwazika na utaratibu mrefu wa kuifikia mahakama hii, pengine kupitia Tume ya Haki za Binadamu ya Afrika iliyoko Banjul nchini Gambia.
Tukajaribu kuangalia tatizo liko wapi ili tuweze kurekebisha. Tuna notice ya mwaka mmoja wa kujitafakari, room ya kurudi na kuondoa hiyo nia ya kujitoa ipo bado. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba viongozi wangu wa serikali, wa Tanzania wote kwa ujumla, wadau, tuendelee kuishawishi serikali kuona umuhimu wa kuja pamoja, kukaa kwenye meza ya pamoja.
Sio kwamba hawajui, lakini sisi kwa sababu sisi ndio tunashughulika na hizo kesi, ndio tunashughulika, tuko kila siku huko, tunafahamu madhara yake, tunafahamu jinsi ambavyo hii mahakama ilikuwa inasaidia. Kwa hiyo tukishauriana, nadhani tutafikia mwafaka.
Tanzania itakuwa nchi ya pili baada ya Rwanda kuondoa kifungu hicho. Juhudi za kupata upande wa serikali kuzungumzia hili hazikufanikiwa, lakini waziri wa Katiba na Sheria Augustine Mahiga amekaririwa na vyombo vya habari hapa Tanzania akikanusha kujitoa na kusema serikali ilikuwa inataka marekebisho katika baadhi ya vifungu vya azimio hilo. Mamia ya wahamiaji waliogelea katika bahari ya Atlantic Mauritania wanapatiwa huduma mbalimbali leo baada ya wengine 58 kupoteza maisha katika tukio kubwa kuwahi kutokea mwaka huu miongoni mwa watu wanaotafuta kuingia Ulaya kusaka maisha bora. Boti iliondoka wiki moja iliyopita Gambia, ilikuwa imebeba takriban watu 150 wakiwemo wanawake na watoto. Ilikuwa inaelekea katika kisiwa cha Canary, Spain, wakati ilipojaribu kufikia ufukwe wa Mauritania kupata mafuta na chakula. Amesema hayo mkuu wa shirika la wahamiaji la Umoja wa Mataifa upande wa Afrika Magharibi, Laura Lungoroti, alipozungumza na shirika la habari la AP. Amesema watu wengi wamezama, walionusurika ni wale walioogelea hadi kwenye ufukwe wa Mauritania karibu na mji wa Nouadhibou. Ameongeza kuwa maafisa wa Mauritania wanajitahidi kuwasiliana na kutoa huduma pamoja na mashirika ya misaada yaliyoko kwenye mji huo wa kaskazini. Takriban watu 38 waliogelea hadi kwenye ufukwe, shirika hilo limesema, wakati maafisa wa Mauritania wanasema vikosi vya usalama vimepata watu 85 walionusurika.
Na shirika la ndege la Afrika Kusini linatarajiwa kuingia katika utaratibu wa kusaidiwa kibiashara leo kwa kupatiwa msaada wa randi bilioni 4 sawa na dola za Marekani milioni 272 kutoka serikalini na mabenki nchini humo. Shirika hilo la SAA ambalo linaaminika na serikali, linamilikiwa na serikali halijapata faida tangu mwaka 2011 na inategemea serikali ili kubaki katika biashara na kuahidi kuwa itajaribu kubadilisha ratiba ya safari zake za ndege. SAA imesema utaratibu huo unataka kutoa matarajio mazuri kwa shughuli ambazo zimechaguliwa ndani ya shirika hilo ili kufanya kazi kuwa na ufanisi mkubwa. Shirika hilo la ndege lilikumbwa na mgomo wa wafanyakazi mwezi uliopita ambao ulipelekea kuahirishwa kwa mamia ya safari za ndege na operesheni zake kuharibika kuvunjika. Wakati huo huo, kampuni kubwa mbili za bima ziliacha kutoa huduma zake katika tiketi za shirika hilo. Tuelekee katika taarifa nyingine ambapo zaidi ya watu 200 wamepoteza maisha kutokana na mafuriko na maporomoko ya matope huko Afrika Mashariki tangu kuanza kwa msimu wa mvua ambao bado haujakwisha. Wataalamu wanasema mvua zimekuwa kubwa mno mwaka huu kutokana na kile kinachoitwa Indian Ocean Dipole, hali ambayo inasababisha kiwango cha juu cha joto katika maji kwenye bahari ya Hindi, na viwango hivyo vimepanda kwa digrii 2 Celsius na kusababisha mvua nyingi kunyesha Afrika Mashariki. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Zlatica Hoke.
Kiasi cha watu milioni 3 kote Afrika Mashariki wameathiriwa na mvua, mafuriko na maporomoko ya matope katika wiki za karibuni, watu wengi wakiwa wamepoteza maisha na nusu kati ya hao ni huko nchini Kenya.
Pale nilikuwa nimeenda kuteka samaki Friday, ndio nilifikanga hapo. Maji ilikuja kingafla, nikienda hapo hakukuwa na maji.
Nyumba na mazao yameharibiwa, barabara na madaraja na barabara nyingine zimeharibiwa na imekuwa vigumu kufika katika vijiji vya ndani kabisa na kugawa misaada. Wakazi wanaondoka katika maeneo yaliyokumbwa na mafuriko kwenda katika maeneo makavu. Mwanamume mmoja ambaye hivi karibuni alimzika mke wake anahofia kuwa maji ya mafuriko huenda kafukua jeneza la kutoka kwenye kaburi.
Changine maji ikakuja mingi itatoa mama tu inachukua mawe naweka juu.
Eneo zima linakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula.
Hakuna shamba ya kulima, hakuna chochote. Hata ng'ombe zetu tulikuwa naishi naye hapa, hizo yote imeenda na maji.
Mvua kubwa zimesababisha mafuriko mabaya katika sehemu za Sudan Kusini na kuzilazimisha jamii ambazo ziliwahi kukoseshwa makazi kutokana na ghasia kuhama tena. Tume ya Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini katika eneo la Akobo inajitahidi kutoa huduma za msingi kwa maelfu ya watu walioathiriwa na mafuriko.
This area here is being low-lying. The water's coming down from Ethiopia as well.
Eneo hili hapa liko nyanda za chini, maji yanakuja kutoka Ethiopia pia.
It's a real tragedy.
Kwa kweli ni janga.
We'll go back and have a talk. Go back and have a talk to the humanitarians.
Tunarejea, tutazungumza na wale ambao wanatoa misaada ya kibinadamu.
Shirika la Mpango wa Chakula Duniani tayari limepeleka chakula kupitia shirika la hisani la Uingereza Oxfam, lakini mwakilishi wa Umoja wa Mataifa kwa Sudan Kusini anasema kiwango kinachohitajika ni kikubwa mno kuliko ambavyo walivyofikiria hapo awali.
Yes, we can provide emergency support now, but these people relied on, are going to rely or have been relying for years and years on harvests.
Ndiyo, tunaweza kutoa msaada wa dharura hivi sasa, lakini watu hawa wanategemea au wamekuwa wakitegemea mavuno kwa miaka mingi.
Those harvests are likely to be badly affected.
Mavuno hayo huenda yakaathiriwa vibaya, kwa hivyo kuna chakula kidogo kuliko kile ambacho wamekipanda wenyewe.
So there's going to be less food that they're going to grow themselves, and therefore they might be less food that they're going to grow themselves, and therefore they might be more dependent on food coming in from outside.
Kwa hiyo huenda wakawa wategemezi zaidi wa chakula kutoka nje.
Mvua ni jambo la kawaida Afrika Mashariki kati ya miezi ya Oktoba na Disemba, lakini si nyingi kiasi hiki. Wanasayansi wanalaumu mvua kubwa zisizo za kawaida ni kwa sababu ya viwango vya juu vya joto kwenye bahari ya Hindi na hivyo kupelekea maji kutoa mvuke na hatimaye kusababisha mvua nyingi kuliko kawaida. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Baadaye kidogo tutarejea katika habari nyingine, ambapo katika taarifa nyingine tutakuwa na habari inayoeleza kuhusu maandamano makubwa yaliyositisha huduma za treni huko Ufaransa. Usiondoke kando ya televisheni yako.
Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Rais wa Uganda Yoweri Museveni aliongoza maelfu ya watumishi wa umma katika maandamano ya kupinga ufisadi katika mji mkuu Kampala jana Jumatano, katika hatua ambayo wakosoaji wanasema ni maonyesho tu. Katikati ya jiji la Kampala, biashara na barabara zilifungwa na kusababisha msongamano mkubwa wa magari wakati wanajeshi walipojazana mjini humo ili kuwalinda maafisa wa serikali wanaotembea, ikiwa ni pamoja na spika wa bunge na mwanasheria mkuu. Wala rushwa ni wadudu wabaya, alisema Museveni katika mkutano baada ya matembezi na kulaani ufisadi kama tatizo la kiroho. Lakini wakosoaji wanaeleza kwamba mwaka jana shirika la Transparency International lilitoa orodha ya nchi zilizo na ufisadi mkubwa barani Afrika na Uganda ilitajwa kuwa mojawapo, ikiwa ni nyuma ya nchi ya Kenya na vile vile Nigeria. Huduma ya treni za mwendokasi ambayo Ufaransa inajivunia zilikwama leo na kusababisha shule kote nchini kusitisha operesheni zake na onyo kutolewa kwa watalii wanaotembelea jengo maarufu la mnara wa Eiffel kutokwenda katika eneo hilo kutokana na maandamano ya vyama vya wafanyakazi nchi nzima wakipinga mpango wa serikali kufanyia marekebisho mfumo wa mafao kwa wafanyakazi baada ya kustaafu. Polisi wapatao 6 walisambazwa kote nchini kwa kile kinachotarajiwa kuwa maandamano makubwa katika mji mkuu, ikiwa ni kuonyesha hasira kubwa dhidi ya Rais Emmanuel Macron kwa mabadiliko yanayoonekana kutishia maisha yaliyozoeleka kwa watu wa Ufaransa. Jengo la mnara wa Eiffel na makumbusho ya Louvre yameonyesha kuwa maandamano yanaweza kuingilia kati shughuli za mji, na hoteli za Paris zimepata tabu kupata wageni wa kutosha. Vituo vya treni kote nchini Paris vilifungwa na wasafiri ilibidi kutumia baskeli au skuta za umeme badala yake kwa usafiri wao. Wafanyakazi wengi katika eneo la Paris walichukua mapumziko ya kazi au kufanyia kazi katika nyumba zao ili waweze kukaa na watoto wao, kutokana na kwamba asilimia 78 ya walimu katika mji mkuu wako katika mgomo. Mahakama moja ya Zimbabwe leo imeteua mtoto wa kike wa rais wa zamani marehemu Robert Mugabe kusimamia mali zilizoachwa na baba yake ili ziweze kugawanywa kwa warithi wakili wake ameeleza leo. Raia wa Zimbabwe kwa muda mrefu wamekuwa wakishuku kuhusu utajiri wa Mugabe na familia yake baada ya kuwa madarakani kwa miaka 37. Wengi wanashuku kwamba yeye na familia yake wamelimbikiza mali kufikia kiasi cha dola bilioni 1 kwa mujibu wa nyaraka iliyovuja ya kidiplomasia mwaka 2001. Mahakama ilimteua Bona Chikore kuwa msimamizi wa mirathi ya baba yake, wakili wa familia ameeleza. Teres Hussein aliwaambia waandishi wa habari na kusema jambo hilo limeathiri wanafamilia. Hussein amesema mke wa Mugabe Grace na Bona Chikore walihudhuria mkutano wa leo mahakamani, lakini watoto wengine Robert Jr na Bellarmine Katunga hawakuwepo. Lakini hata hivyo waliridhia kwa waandishi kuwa dada yao awe msimamizi. Huko Lebanon, baadhi ya wanasiasa na vyombo vya habari wamekuwa na hasira dhidi ya wakimbizi wa Syria, wakiwalaumu kwa kukosekana kwa ajira na rasilimali baada ya mwezi mmoja na nusu na maandamano ya kila siku. Mzozo mkubwa zaidi wa kifedha na ongezeko la kutokuwa na usalama inafanya misaada kwa wakimbizi kupungua. Lakini mwandishi wetu Heather Murdock anaripoti kutoka huko Valais, ambapo familia nyingi zinasema licha ya hali kuendelea kuwa mbaya hawawezi kwenda nyumbani Syria. Sunday Shomari anasoma ripoti kamili.
Lebanon ina idadi kubwa ya wakimbizi kwa nchi duniani, kwa zaidi ya 1 ya 5 ya nchi hiyo kwa idadi. Tangu maandamano yalipoanza katikati ya mwezi Oktoba, Kila mmoja huko Lebanon, ikiwa ni pamoja na wakimbizi, wamekumbana na kupungua kwa mishahara na ongezeko kubwa la bei. Na wakati ambapo maandamano yamekuwa kwa kiasi kikubwa ya amani, mapigano ya hivi karibuni yamepelekea wasiwasi wa kutokea vita mpya. Wakimbizi wanasema wakati maisha yanakuwa magumu kwa kila mtu, wananyanyaswa kila wakati na watu wengi zaidi wanafukuzwa. Baadhi wanasema licha ya kwamba hawana nyumba za kuishi au kazi za huko Syria, bado wanaweza kuondoka.
إنه أنا ما ضل عندي شيء مورد، ومعاملة لبنان هون اللي حدنا الجوي.
Tabia ya jirani zetu imekuwa mbaya zaidi kwa watoto wetu. Tumeondolewa msaada na mimi na mume wangu hatuna ajira. Tutaweza kujikimu maisha?
Wakimbizi wanaume wanasema kurudi Syria ni kama kulazimishwa kupigana, ikiwa na uwezekano wa kuua watu wako mwenyewe au kuuawa. Katika miaka ya karibuni misaada imeondolewa, ikiwa inalenga sera isemayo kwamba kama kuna misaada kidogo, watu wengi zaidi wataamua kuondoka.
وبدي مازوت، يعني
Tunahitaji kila kitu kama vile gesi na maziwa kwa ajili ya mtoto. Ni shida kuweza kupata kazi hata mara moja kwa wiki na inayolipa $6 kwa saa, na kama simjui mtu anayeniajiri, huenda hata asinilipe hela hiyo.
Wakimbizi siyo suala kuu katika maandamano ya Lebanon, lakini baadhi ya waandamanaji wamelaumu wakimbizi hao wakisema wanachukua soko la ajira, wengine wakidai kuwepo na namna ya kulinda haki za wakimbizi hao. Katikati ya ghasia, madai ya waandamanaji na ya wale wakimbizi wanaotaka mahitaji ya msingi, wote wanahitaji ajira, vyakula, makazi na usalama. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran Sunday Shomari kutoka chumba chetu cha habari. Maendeleo ya haraka ya kiuchumi yamebadili eneo kubwa la ukanda wa pwani kaskazini magharibi mwa Morocco na kuchochea kuibuka kwa sekta binafsi, lakini idadi kubwa ya raia maskini wa Morocco wameachwa nyuma na wanaishi katika hali ya mashaka. Idi Ligongo anasoma taarifa kamili.
Mohamed Amrani, mfugaji wa Moroko, anaishi katika mji masikini wa Azrou. Anasumbuliwa na maumivu ya mgongo. Hafahamu kama anaweza kupata uwezo wa kulipia matibabu. Nyumba ya Amrani haina umeme wa maji ya bomba na ndoto yake ni kuhamisha mji kwenye maisha bora.
Tunaishi katika maisha magumu na hali zetu si nzuri. Tunataka mabadiliko ili tuwe na maisha bora. Tunatamani kwenda kuishi mjini na kuishi kama wanavyoishi wakazi wengine katika makazi yenye mazingira safi na tuwe karibu na umeme na shule.
Ufugaji ni sehemu ya watu wengi masikini nchini Moroko ambao wameachwa nyuma na maendeleo ya haraka ambayo yamebadili sehemu kubwa ya ukanda wa pwani wa kaskazini magharibi wenye miradi ya miundombinu wa mabilioni ya dola. Ukosefu mkubwa wa usawa nchini Moroko unasababisha wasiwasi katika daraja la wanasiasa nchini humo, hasa baada ya maandamano katika eneo la kaskazini la milimani mwaka 2017 na 2018 na maandamano makubwa ya umma katika nchi jirani ya Algeria mwaka huu. Serikali imesema mwezi huu kuwa imekusanya kiasi cha dola milioni 770 ili kupambana na ukosefu wa uwiano wa kijamii na kieneo kama sehemu ya mpango wa muda mrefu. Mfalme Muhammad wa Sita ambaye ametawala kwa miongo miwili amelenga zaidi katika kuboresha miundombinu inayohitajika kwa biashara kama vile reli ya mwendokasi inayounganisha Casablanca na Tangier na kubadilishwa kwa moja ya bandari zenye harakati nyingi barani Afrika. Ukuaji wa uchumi kwa wastani ulikuwa asilimia 4.5 kutoka mwaka 2000 mpaka 2012, lakini ni asilimia 3 tu tangu wakati huo, ambapo kiwango cha chini mno kwa soko linaloibuka. Huko Azrou ambako iko katikati ya milima ya Middle Atlas mashariki mwa Rabat, wanavijiji wanatumia muda wa jioni wakiwa wanakaa kwenye giza ili kuweza kupata maji ya kunywa. Basi na walazimu kwenda na punda kuchota maji kwenye kisima ambako kipo umbali wa maili nzima.
Hatuna maji, hatuna umeme, hatuna shule kwa ajili ya watoto na hatuna hospitali. Mtu anapougua lazima apelekwe Ain Leo, na kwenye hospitali hiyo kuna ukosefu wa vifaa muhimu. Hata maji ya kunywa si mazuri kwetu, ambayo tunachota kutoka kisimani.
Kwa masikini wanaoishi mjini, viwanja vya mpira vimetoa njia ya kutumiwa kuelezea ghadhabu zao. Katika nchi yangu ninakandamizwa, Waliimba mashabiki wa timu ya RCA mwaka jana.
Na sasa zinafuata taarifa za burudani, ambapo mwanamuziki maarufu wa Kimarekani Cardi B weekend hii atakuwa katika nchi za Nigeria na Ghana kwenye matamasha. Hii inaonekana ni katika kukua kwa muziki wa Afrika, haswa ukizingatia kwamba baadhi ya wanamuziki kama vile Burna Boy kutoka Afrika wanaonekana kupenya hata kwa tuzo kubwa hapa Marekani. Mwenzangu Harrison Kamau amekuwa anafuatilia habari hii. Harrison Kamau, hebu tueleze kuhusu ziara ya Cardi B nchini Nigeria na Ghana.
Kweli Maria, kama ulivyosema ni kwamba binti huyu mwanamuziki maarufu Cardi B mwenye umri wa miaka 27 sasa kwa mara ya kwanza kabisa anazuru Afrika baada ya kuwa kwa muda mrefu ikibashiriwa kwamba atafanya hivyo, lakini sasa ametangaza yeye mwenyewe hata kupitia kwenye Instagram akiwa ndani ya ndege binafsi akasema, hey, nafurahi sana kwamba naenda Afrika. Basi huyu dada Cardi B ambaye alishawahi kujitangaza kama malkia wa Bronx, kikiwa ni kitongoji ambacho alizaliwa huko New York, sasa hivi tarehe 7 atakuwa katika mji wa Lagos huko Nigeria, ambapo atakuwa kwenye eneo lijulikanalo kama Eko Atlantic City kwenye kisiwa cha Victoria, kando kidogo tu mwa mji wa Lagos, ambapo atakuwa na tamasha kubwa sana la mziki. Sasa hapo tunazungumzia kuhusu Jumamosi. Jumapili atakuwa Accra, Ghana, pia kufanya tamasha kubwa la mziki chini ya mwaliko wa kundi linalojulikana kama Live Sport X, ambalo pia litakumbukwa lilimwahi kumwalika Kim Kardashian mwaka wa 2013 na vile vile Kara mwaka wa 2016.
Kamau, hii sasa itakuwa inamaanisha nini kwa muziki wa Kiafrika, haswa kwa wanamuziki wachanga?
Kitu ambacho ni dhahiri sasa ni kwamba mziki wa Afrika umeshaingia kwenye viwango vya kimataifa. Kumbuka kwamba Cardi B ameshafanya ushirikiano na Davido, na sasa hivi karibuni tumemuona pia Diamond akifanya tamasha kubwa sana nchini Sierra Leone katika mji wa Freetown, ambapo kwa kawaida wale hata Kiswahili hawasikii. Kwa hivyo ina maana kwamba mziki pia wa Kiswahili umetamba hadi mataifa ya kule magharibi mwa Afrika. Na sasa ukiangalia kwamba mtu kama Cardi B ambaye ni wa kimataifa ameona ni vyema afike Afrika, basi ina maana kwamba labda mwaka ujao tutaanza kuona mambo makubwa sana ya ushirikiano wa mziki kati ya Afrika na ulimwengu wote.
Na bila shaka kama utakuwa umepekua pekua tu katika mitandao ya kijamii na mengine kusoma hapa na pale, sijui watu wanaandika nini, wanatarajia nini katika matamasha haya?
Watu wanatarajia sana makubwa wakati wa tamasha hilo, na swali ambalo limeulizwa, je, ni wanamuziki wapi wengine ambao watashiriki pamoja na Cardi B? Na kuelezea tu kidogo, imefichuliwa kwamba mwanamuziki Burna Boy uliyemtaja hapo mwanzoni atakuwa miongoni mwa watakaokuwa pale. Pia vile wanasema huenda Yemi Alade atakuwa, na vile vile kuna huyu mwanamuziki mwingine Tiwa Savage, ambao wote sasa wamepata umaarufu wa kimataifa, watakuwa pale Nigeria katika tamasha kubwa kabisa la Live Sport ambalo litaongozwa na Cardi B.
Sawa sawa. Shukran sana Kamau. Basi hadi hapo ndio tunafika mwisho wa matangazo haya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Tembelea mtandao wetu.